Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo nakufundisha jinsi ya kusuka nywele inaitwa bohemian braids au nisemeje goddess braids, lakini za bob fupi I mean. Okay, mahitaji inayotakiwa kuwa nayo ni nywele inaitwa Milano. Natumia Milano curls. Ila unaweza kutumia curls zozote zile. Sichanganyi na rasta za kawaida I mean. Nasukia curls kuanzia kitunguu mpaka hizo za kuachia pembeni. Yeah. Yani kichwa kizima nasukia hizo nywele za mawimbi. Okay, kama una hizo Milano curls unaweza kutumia pia hata ni Elsa Brazilian Ocean au ile imported human hair ish hizo za curls. Unaweza kutumia za from wig, yani hizo curls zozote zile uzo nazo, okay? Step ya kusuka ni kama tu kusuka knotless actually, unasuka knotless za kawaida but badala ya kutumia rasta ya kawaida unatumia hizi curls, okay? Unaunganisha kama knotless, unasuka kidogo ya mara kwanza, mara pili, then unaanza kuunganisha kama unavyoona nafanya kwenye video guys, hivyo unaunganisha mara mbili mara tatu kama unavyoona nafanya hapa kwenye video, then utaanza kuunganisha za kutoa kama hivyo unavyoona nafanya kwenye video hapo. Ukiunganisha kidogo mara moja au mbili, unaitoa ya kuachia, umeelewa? Kama unavyosuka ya kuachia, tuseme unasuka unaachia nyingine, bila kwanza kuachia juu juu kidogo, usisuke parefu sana ili zijae zaidi hizo curls. Then kama unavyoona unaweza kaunganisha hivi, ukiachia moja kwa moja ukaunganisha tu upande mmoja yeah, au ukafanya kama nilivyofanya mara ya kwanza, unasuka kidogo then unaitoa. Unaweza kuunganisha hizo nywele za kuachia kama tatu au nne, yeah, inategemea tuna ujazo unaotaka. Kama unataka hizo curls zijae zaidi, utaachia nyingi nyingi zaidi, hata mara tano, ni wewe tu. Okay, I hope mmeelewa guys. Unasuka moja kwa moja kama hivyo unavyofanya. Ukifika sehemu kama hiyo, urefu unaotaka wa bob yako unafunga kama unavyoona nafunga kwenye video hapo. Make sure unazifunga mara mbili mara tatu zikazike zisifumuke, I mean. Yeah. Okay, kama ulivyoona nimefunga hapo. Baada ya hapo unafunga, unaendelea kusuka, I mean, unasuka nywele zilizobaki kama nilivyokuelekeza hizo kawaida. Yaani ni kitunguu cha knotless cha kawaida, ila unatumia hizo curls kusukia na zingine kuzitoa toa nje, okay? Make sure unaangalia mpaka mwisho ili kuelewa zaidi. Baki itafafanua mwishoni jinsi ya kuzikata. Yeah, urefu unaotaka au kuzitrim au unaweza kaziacha hivyo hivyo pia. Make sure una watch mpaka mwisho, na kama una swali make sure unauliza.
Baada ya kusuka kichwa kizima kama hivi, unaweza kuziachia hivi kama unataka kuziachia hivi, au unaweza kukata kama mimi nilivyokata, kwa sababu mteja wangu anataka nywele fupi, kwa hiyo unakata bob hivyo, unachagua urefu unataka, labda chini ya shingo au juu ya shingo. Yeah.